Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Karibu tena katika YouTube channel yetu ya MicMac Sport 360. Kama kawaida leo utakuletea mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa majira saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama kawaida yetu tunaofanyaga kila siku, basi leo nimeamua nikusogezee kikosi cha Simba ambacho pengine nategemea kinaweza kikaanza au mwalimu Pablo Franco anaweza akaanza nacho ili kupata ushindi katika mchezo huo. Golini ni Aishi Salum Manula ambaye mara kadhaa amekuwa akikaa katika milingoti mitatu. Tunajua uwezo wake na sio mtu wa kumuelezea zaidi kwa sababu kila mpenda soka na mfuatiliaji anajua nini anachokifanya hasa anapokuwa golini kuhakikisha nyavu zake hazitikiswi. Nafikiri upande wa fullback Shabalala na Kapombe wataendelea kustiki kama kawaida kwa sababu uwezo wao umekuwa ni mkubwa, hawana challenge kubwa ya kufanya labda mmoja aweze kuingia. Mfano wa Gadiel katika upande wa namba 3 hawezi akamweka Shabalala nje. Israel Patrick Mwenda naye haja prove bado kuwa na uwezo wa kumweka Shomari Kapombe nje. Ni fullback ambazo utazipenda katika kushambulia, mara kadhaa na kuofa kupiga cross, mara kadhaa na kuofa pia kupandisha timu. Yani watu ambao wamekuwa wazuri. Pia inapokuja swala la ulinzi pia wanakuwa wanatimiza majukumu yao kama kawaida. Katika eneo la center back nafikiri tutakuwa na mtu kama Inonga Baka, Mr Tackling pamoja na Onyango. Yes, Inonga Baka kwa sasa naweza nikasema ni beki bora sana miongoni mwa wale mabeki wa kigeni waliofika nchini. Sidhani kama kuna beki yoyote kutoka nje ya nchi ambaye amekuja Tanzania kwa sasa akafikia kiwango cha Enoki Inonga Baka ambaye amezidi kuprove miongoni mwa mabeki bora zaidi kuwahi kutokea. Anafanya kazi yake vizuri, unaona tackling anafanya nzuri, hasababishi penalti kizembe, ni mtu ambaye anajua nini cha kufanya. Amekuwa akimrahisishia mara kadhaa Onyango kazi. Onyango amekuwa sio mtu wa kuteseka tena, amekuwa sio mtu wa kutafuta mipira mara kwa mara. Kazi kubwa imebakia kwa Inonga. Onyango kazi yake kubwa ni kumtuma Inonga kutafuta mipira wakati yeye akibaki kulinda pale eneo lake la defensive line. Lakini katika eneo la viungo nafikiri mwalimu ataanza double pivot. Tunamkosa Sadio Kanoute ambaye aliumia kwenye mchezo wa dabi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaopt kuanza na mtu kama Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa naye ni kiungo bora kadri siku zinavyozidi kwenda, amezidi kuimprove na kuwa na kiwango bora zaidi hasa katika eneo la kati. Anaweza kudominate vizuri, kupiga pasi ndefu, pasi fupi. Actually ni kiungo wa namna yake ya kipekee. Pia unapomruhusu akabe, anakaba kwa nidhamu kubwa zaidi. Sio Mkude yule alikuwa anacheza alafu nyingi. Kwa sasa tumepata Mkude ambaye anaweza akatuliza timu pale katikati. Atacheza na mtu kama Tadeo Lwanga ambaye naye by professional by experience ni kiungo mkabaji, defensive midfielder ambaye atafanya shughuli zote chafu hasa kulinda safu ya ulinzi wake sifikiwe kiurahisi na vijana wa timu ya Ruvu Shooting. Lakini katika eneo la namba 10 nafikiri tunamkuta mtu kama Clatous Chota Chama ambaye tuliweza kumkosa kwenye mchezo uliopita, lakini nafikiri mchezo huu atarejea na kuingia kikosini moja kwa moja. Chama mara ya mwisho kucheza na timu ya Ruvu Shooting nafikiri aliondoka na mpira, alifunga hat-trick magoli 3. Kwa hiyo anarejea tena kucheza na Ruvu Shooting. Nafikiri Ruvu Shooting wanatambua uwezo wa Chama katika eneo la katikati. Kwa hiyo endapo Ruvu Shooting wakaingia na viungo ambao ni weak, wasipojaza viungo katika eneo la katikati, basi Chama atasababisha mambo ambayo itakuja kuwa ni depression kwa upande wa vijana wa Charles Boniface Mkwasa. Kwa maana Chama amekuwa ni mtu ambaye anaweza akafungua pattern ya ulinzi, haijalishi ulinzi wako upo lock kiasi gani, endapo akashika mpira akaamua kuchezesha timu, basi anaweza akafungua pattern ile na akaweza kusababisha magoli, hasa kwa kutoa assist au kwa kwenda kufunga, kwa sababu amekuwa ni mzuri wa kupunguza wachezaji wengi wanaenda kumkaba wawili, hivyo atafanya namba 9 abaki free pale, mwisho wa siku akatoa assist wakaenda kuscore. Lakini katika upande wa wing back nafikiri natamani kumuona Bernard Morrison akirejea kikosini baada ya kukosekana mchezo uliopita. Nafikiri ni mchezo muhimu zaidi kwake kumuona ndani ya kikosi. Ni mtu ambaye anaforce mashambulizi, hasa ukiwa na backline ambayo inacheza faulo nyingi sana, basi ukiwa na mshambuliaji kama Bernard Morrison utasababisha kutengenezee penalty. Kwa sababu gani? Mara kadhaa amekuwa akiingia kwenye box. Kwa hiyo defensive line ya opponent team ya Ruvu Shooting ikifanya makosa mengi inaweza kusababisha faulo, ikasababisha pia penalty. Lakini upande mwingine wa kushoto nafikiri Pape Ousmane Sakho anaweza akachukua nafasi, naye Sakho ni mzuri, amekuwa akicheza vizuri kwa kiwango kikubwa zaidi. Timu iliyopita, mechi iliyopita alianzia nje kwenye bench, lakini nafikiri ni muda wake sasa kwenda kuanza kwa kikosi cha kwanza cha mwalimu Pablo Martin. Na namba 9 nafikiri ni Ni mtu kama Chris Mugalu. Natamani kumuona Chris Mugalu tena kwenye kikosi kwa sababu amekuwa ni holding striker mzuri. Ninaposema holding na maana kwamba mipira mingi anaweza akaituliza, akasubiri mawinga wake waingie kwenye box kushambulia half space na akatoa pasi. Tofauti na Meddie Kagere. Meddie Kagere tumeona uwezo wake umezidi kupungua licha ya kuwa ana goli 7 mpaka sasa hivi na ndio top scorer wa timu ya Simba, lakini bado amekuwa hana umakini katika ufungaji. Kwa nini nimesema Chris Mugalu? Chris Mugalu sio mzuri ufungaji, ndio maana that's why till this time nazungumza hana goli hata moja kwenye ligi, lakini anaisaidia timu endapo anakuwepo pale yeye kutokana na nguvu zake na akili yake, mara kadhaa utaona beki timu pinzani wanaenda kumkaba wawili, hivyo inakuwa inawapa nafasi mtu kama Bernard Morrison pamoja na Pape Ousmane Sakho pia pamoja na Chama kwenda kushambulia zile half space za timu ya Ruvu Shooting. Nafikiri hicho ndio kikosi ambacho nategemea pengine kikaenda kuanza katika mchezo huu wa leo, lakini Ruvu Shooting sio timu ya kubeza, tumeona uwezo wao. Mtu kama Rashid Juma Kibelenge amekuwa na uwezo mkubwa zaidi, anaweza akatembea na mpira akacheza mpira vizuri. Pia katika eneo la ulinzi kumekuwa na ulinzi imara, wakina Abdurrahman Musa, yes, wanacheza vizuri sana na tumeona wa jinsi Charles Boniface Mkwasa ambapo anaweza akakijenga kikosi chake kiweze kupambana. Licha ya hivyo, Ruvu Shooting wako katika nafasi mbaya, katika nafasi za timu ambazo zinaweza zikashuka daraja yupo kule chini. Kwa hiyo anahitaji matokeo kwa hali na mali, hivyo atapambana kwa nguvu na akili zote dhidi ya mnyama ili apate point 3. Wakati huo mnyama naye anahitaji point 3 ili aweze kupunguza gap dhidi ya mtu ambaye anaongoza pale pale Dar es Salaam Young African. Hivyo tutegemee kuona mechi tamu, mechi nzuri, mechi yenye viwango vya ligi kuu haswa. Ni hivyo ambavyo nilifikiria kikosi kikianza hivyo, pengine Pablo Martin akanufaika kupata matokeo katika mchezo huu. Ulikuwa nami Busungu King Michael, karibu tena katika YouTube channel yetu ya MicmacSports360. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari zinapojitokeza.